Mimi ni mtu mmoja ambaye pia nina kipaji cha kudesign. Ni mwanamitindo mzuri tu. Kwa wasiofahamu, mimi ni mwanamitindo mzuri kabisa. Pamoja na hivi unavyoniona ni mwanamitindo. Kila nikiangalia mpangilio wa huu uzi, kwa kweli kwa 100% nasema excellent. Jezi japokuwa unasema sijui kuna ya wasafi, kuna nikajiuliza hizi zingine sijui ndo za wachafu, lakini jezi zote kwa kweli ni nzuri sana na zinaakisi ukubwa wa timu hii ya Azam. Pia nataka kuwapongeza kwa maandalizi ya ujumla wake, kwa sababu jezi ni miongoni mwa maandalizi, lakini pia na mambo mengine ambayo mmeanza kuyafanya wachezaji pamoja na kuwa na viwanja na mambo mengine. Sote hapa tunakubaliana kwamba michezo ni gharama, tena ni gharama kubwa sana. Nchi za wenzetu ambazo zimeendelea wako mbali kwa sababu wameamua kujitolea kutumia fedha nyingi ili michezo iwe juu. Kwa hiyo kwenye hili tusimbeze Mheshimiwa Dr. Mwinyi, bali tumpongeze sana kwa uzalendo wake. Hakuangalia chochote, alisema hapana, lazima tukarabati uwanja. Lakini pia niwape comfort kwamba tunaendelea kukarabati uwanja wa Gombani. Tulianza na phase 1, tunakuja phase 2. Gombani tunakwenda kuweka paa la kimataifa, tunakwenda kuweka seat uwanja wote, na ule uwanja wa Gombani ni mkubwa mara mbili Amani, una accommodate watu takribani 45,000. Kwa hiyo tunataka kuona utapata picha kisiwa cha Pemba, utalii utakapokuwa na uchumi utakapokuwa, kwa sababu tutakuja kuwavutia pia timu mbalimbali kwenda kucheza kule Gombani, ikiwemo timu yetu hii pendwa kabisa ya Azam FC. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi hajaishia hapo, ametupa maelekezo wizara yetu kuhakikisha kwamba kila mkoa, ukitoa sasa kiwanja kikubwa cha Amani na kiwanja cha Gombani, kila mkoa kuwe na kiwanja kikubwa ambacho kitakuwa na viwanja vidogo vidogo vya mazoezi pamoja na viwanja vingine vya michezo mingine, lakini uwanja mkubwa wa mpira wa mnaita 11 aside kila mkoa. Lakini pia hakuishia hapo, Dr. Hussein Ali Mwinyi akaelekeza sasa kila wilaya kuwe na vile viwanja vidogo vidogo ambavyo sasa hivyo havina component labda ya running track, sijui labda viwanja vile vingine, itakuwa ni kiwanja tu kwa mujibu wa ukubwa wa eneo wa wilaya husika. Kwa hiyo ukiangalia ndani ya bajeti yetu tulioipitisha mwaka huu ya 24/25 tunakwenda kuwa na viwanja zaidi ya 33. Watoto wetu ambao wanaanza wanachipukia, na nimesikia hapa Azam mmejipanga, mnachukua sasa wale wa age ya chini kabisa miaka 7, miaka 12 kuendelea. Watoto wetu watakuwa na maeneo yenye mazingira bora. Kwa hiyo toka mwanzo vipaji vilikuwa vinaibuka, lakini sasa hivi vitaibuka zaidi kwa sababu kutakuwa kuna miundombinu mizuri kwa watoto wetu kuweza kujifunza huko mitaani na kuweza kucheza vizuri. Na kama mnavyofahamu, ye mwenyewe Mheshimiwa Rais ni striker moja mzuri sana. Tulipozindua jezi zetu za Zanzibar Heroes, hakutokea mtu yoyote, waziri wala katibu mkuu wala nani, alisema Mheshimiwa Rais, hizi nitazizindua mwenyewe kwa sababu mimi nimepewa jukumu la kusimamia nchi hii. Na mlimuona jinsi alivyokuwa anapiga danadana. Naamini watu wengi sasa hivi washakuwa wanaogopa kucheza naye kwa sababu wanajua mpira akiukamata yeye hakuna atakayeweza kuchukua mpira ule mpaka kwenye goli. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na nataka nikuambieni kwamba tutahakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza maagizo ambayo ametupatia ya viwanja ambavyo nimevizungumza. Lakini nataka kutoa ushauri kwa wenzetu wana Azam FC kwamba msimu huu umefika. Kwa kweli mambo yenu mazuri, na mimi nilikuwa nashuhudia miaka yote mnaanza vizuri na moto mkali, lakini tukija kwenye kumtafuta bingwa kidogo, sijui kuna kuwa na tatizo gani, au kwamba kufunga hatufungi hila chenga tawala. Kwa hiyo mara hii tuhakikishe kwamba Azam tunakuja kuwa mabingwa na hakuna kitu. Sitoi kauli hii nikaonekana Mheshimiwa Waziri team Azam. Nataka kukupeni moyo kwamba nyinyi mna kila facility, kwa nini msiwe mabingwa? Mnaweza kuwa mabingwa. Kwa hiyo mimi kama mlezi, kama waziri mwenye dhamana, nishatoa baraka zangu. Kwa hiyo endeleeni tu kufuatisha mawaidha ya waendelee timu kufuatisha mawaidha ya walimu wao, basi angalau tuje tuibuke kidedea hapa. Tukizindua jezi msimu mwingine tunazindua huku tunazidi Kujitamba maana yake kwamba sisi ndio mabingwa na jezi zetu mnaziona jezi za mabingwa. Kwa hiyo katika kuyafikia hayo, naendelea kutoa wito Azam FC, najua mna nidhamu na nidhamu hizi za mchezo mnazijua, muendelee kushirikiana na viongozi wenu wa TFF pamoja na wa ZFF, kwa sababu kama hivyo mnakuja Zanzibar, maanake shirikisho la Zanzibar litakuwa responsible kwa asilimia kubwa kuweza kuandaa mazingira mazuri pale tukaweza kuenjoy na kuweza kuona mpira. Na ili tuthibitishe kwamba Azam tumejipanga na mawaidha ya waziri pengine leo yamekubalika, basi tarehe 8 hiyo mimi nitakuja kushuhudia mechi inshallah. Siku ya mechi, kwa sababu sijui ushindi utakuwa kwa nani, siwezi kuvaa jezi ya Azam. Au sijui nivae siku hiyo. Bora nivae. Nitatinga uzi wangu, najua kwenye begi mle mambo mazuri, ila sijui tu kama size yangu mmeizingatia. Kwa hiyo kimsingi naomba niseme kwamba Azam mko vizuri kwenye nyanja zote, hakuna sababu ya timu hii kutokufanya vizuri. Nawapa moyo na nawaambieni kwamba tutashirikiana nanyi, tutakupeni ushirikiano wa kutosha katika kila hali. Lakini kama ulivyosema, ukiangalia kihistoria timu ya Azam chimbuko lake haswa ni huku Zanzibar pia, yaani asilimia kubwa kabisa, na watu wanaweza wakawasilijue hili, lakini timu ya Azam ina mashabiki wengi sana Zanzibar. Ukienda pale kwetu Jang'ombe ndio sina la kukwambia, yaani huu mzigo ukienda ukiumwaga Jang'ombe dakika 0 huu wote ushanunuliwa. Kwa hiyo ni kuona kwa jinsi gani Azam inapendwa, sio timu ndogo kama vitimu ambavyo havijulikani, timu kubwa giant inajulikana. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa mashabiki wote kwamba naungana na wenzangu hiyo tarehe 8 mjitokeze kwa wingi sana kuja kushuhudia mechi yetu hiyo ambayo wagosi wa kaya watakuweko hapa, wana Coastal Union, sijui kama humu wamo japo mmoja au ndio humu sote Azam hatupo, wako na watu wachokozi anaweza kusema ngoja nende, lakini naona kwa vibe la leo hapa kama kuna Coastal Union ataondoka shingo upande kweli kweli, kwa sababu Azam inaonekana kabisa kama imejipanga. Kwa hiyo tutoe ushirikiano na tujiunge kwa wingi siku hiyo, tuje kwa wingi uwanja wa Amani pale kuja kupata burudani ya mpira na kuona vipaji vikubwa ambavyo vipo katika timu hiyo. Kwa hiyo mimi na waziri mwenzangu pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Damas Ndumbaro tunakutakieni kila laheri katika safari hii ya msimu wa mwaka huu kuanzia Amaan Complex, lakini na kuendelea huko, mwende mkachanje mbuga na mfanye vizuri na mje muibuke washindi. Na pia endeleeni kuwashajiisha vijana kuingia katika masuala haya ya michezo hususan mpira, kwa sababu nyote au sote tumekuwa mashahidi kwamba vijana tunapata changamoto ya kuingia kwenye dimbwi la utumiaji wa madawa ya kulevya ambayo kwa kweli unatuathiri. Hasa kupitia Azam FC, niombe sana kwa nguvu mlionayo na umahiri na uzoefu mlionao muweze kupita mitaani angalau basi kuambia bwana tujihusishe angalau na mpira ili tuweze kuepukana na tabia mbaya, kwa sababu wakikutana pamoja watazungumza mambo ya kimaendeleo, mambo ya kuweka mwili bora na vitu vingine. Kwa hiyo huo ni itakuwa kama ni mchango wenu kwa jamii na mtakuwa mmewasaidia sana marais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa azma yao kubwa ya kuboresha soka letu hapa nchini. Tumeshuhudia na dunia imeshuhudia viongozi wetu wakiwawezesha timu mbalimbali, wananunua magoli, wanatoa statement, wanashiriki even katika mechi pale ambapo wanapokuwa na nafasi. Lengo ni kuunga mkono timu zetu na kuweza kuona kwamba soka letu linaleta tija kwa vijana wetu, lakini kwa wananchi wetu kwa ujumla, lakini pia kwa kutangaza nchi yetu.